Wengine. Lakini niseme mimi mwenyewe maka experience yangu mwenyewe, mimi mtu mzima sasa of course, lakini mimi nilipokuwa namaliza form 6 kwenda kusoma nje, babangu alikuwa mfanya biashara. Basi siku ya mwisho kabla kuondoka pale akaniuliza mimi kwamba unakwenda kusoma, utaporudi utafanya nini? Mimi bila kusita nakumbuka nikamwambia nitarudi kwa mwalimu. Inaonyesha hii, and this is ni 1961, kwamba mimi mtoto wa mfanyabiashara, babangu ananiuliza vile na mimi namjibu hivyo kwamba mimi nikirudi nitakuwa mwalimu. Na akaniambia pale pale, lakini unajua kwamba kama mfanyabiashara utachuma zaidi kuliko kama mwalimu. Na mimi nikamwambia, inaonyesha labda jeuri ya ujana, nikamwambia ndio najua, lakini mimi nataka kuwa mwalimu. Sasa ile hadhi ya mwalimu, in fact ile hadhi bado ipo katika jamii letu, na ni mwalimu ana heshima zaidi hata pengine kuliko profesa, kwa sababu profesa hajulikani, wako wachache na watu wengi hawajui wanafanya nini. Lakini walimu mpaka leo ukitaka kumheshimu mtu unamuita mwalimu. Sasa tunasema vile, lakini kweli tunawaheshimu sisi wananchi, tunawaheshimu katika jamii, lakini inaonyesha kwamba kama katika system yetu hatuwaheshimu namna hiyo. Baada ya mapinduzi ilipopanuliwa, walitaka kufanya nini, universal education. Ni nzuri kabisa, na tunajua system ya British education ilikuwa very narrow hivi, selective, lakini hakufikiria mtu kwamba ukitaka kupanua elimu unahitaji walimu, na wale walimu wasomeshwe vizuri, waheshimiwe, wapewe nini, kazi ya kutosha na mshahara wa kutosha, ile hadhi vile vile ionekane pale. Unampa mwalimu hata mshahara haimtoshi, alafu unamfanyisha kazi double. Na hapo nataka kusema, na hii sijui kama ni kweli, kwa sababu hivi juzi juzi hapa nimeambiwa na mwanafunzi wa chuo kikuu kwamba na huyu anataka kusoma ualimu, na mimi nilikuwa nampush aendelee. Anakuja siku ile anasema tumeambiwa sasa hivi kwamba serikali imeamua kuzidisha nini watoto katika maskuli. Kwa hivyo walimu wameambiwa watapata kusomesha, sasa hivi nasikia wanasomesha madarasa 12 kwa wiki. Sasa wataambiwa wasomeshe madarasa 24, double. Sasa kusema kweli mimi bado sijui kama ni kweli, lakini vipi unamtegemea mwalimu ulikuwa humlipi mshahara mzuri? Na kwa sababu ile inawaattract wale watu waliokuwa hawana choice nyingine kwenda huko, halafu unamzidishia kazi na humzidishii mshahara. Ile ni dharau. Kama kweli tunathamini education, tuoneshe by the money that we put, tuoneshe kwamba kweli tunaheshimu hawa na tutawalipa vizuri, lakini kuwazidishia kazi tu, alafu watoto washakwenda skuli, alafu wewe hujali kitu. Mimi mwenyewe naishi hapa karibu, nimezungukwa na skuli hapa mjini. Pengine najiuliza nikisikia nini wanasema katika madarasa, kweli hii ni kindergarten na primary school, lakini naona watoto wanapiga kelele, hata sijui kwamba wale walimu hata wanajua wengine kusomesha vizuri. Wanaambiwa watoto waanze kuhesabu kuanzia 1 mpaka 100 kwa pamoja, wanapiga kelele mpaka mwishoni. Hata mimi nashindwa kufanya kazi yangu hapa, lakini vile ndo kusomesha. Hata mimi najiuliza, mimi sikuwahi kufundishwa hivyo nilipokuwa mdogo. Kwa hivyo nafikiri kwa ujumla sisi tunasema tunathamini elimu, lakini kweli hatuheshimu, na hasa hatuwaheshimu walimu. Na mwisho wake yule nani mwanafunzi aliponiambia vile, nikamwambia wewe usijali sasa, wewe umeshaanza course yako, endelea, maliza, utaweza kuendelea mbele, halafu baadaye utatizama, lakini usivunjike. Lakini hivi wanaanza kuvunjika moyo very early.